Sisi tumepiga hatua kubwa kwamba tumekuwa wa pili kwa alama hizo ambazo Simba naye kawa watatu, lakini kwa Simba ni failure kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sio tabia yao kuangusha point namna ile, kwa hiyo haikuwa kawaida. So katika mazingira kama hayo, sisi tukiangusha point namna hii tunapata pressure kwamba tumeanza kuangusha pressure, yani kuangusha point. Sasa hizi mbili tuwarecover vipi kwa wenzetu? Maana yake nini? Tuwafunge wale wengine. Yani sasa let's say mechi zilizobakia zote tunashinda, bado tutakuwa hatujarecover hizi pointi mbili hadi tuwafunge tunaoshindana nao kwenye ligi. Unafahamu inapokuwa kazi ngumu eh? Kwa sababu mnapokutana timu za kaliba inayofanana huwezi kuguarantee kwamba nitawafunga, unaweza usiwafunge. So ndio maana inatengeneza pressure kwa mfano.
Lengo la kusajili wachezaji wa kimataifa ni kuwaongeza uwezo na kwa wao kuongeza nguvu kwa hawa wazao waliokuwa nao, lakini bado umeonekana baadhi ya wachezaji wa kimataifa wanashindwa kusaidia Azam FC. For example, Ever Meza. Hii inawapa kazi gani sasa kama viongozi?
Nadhani hiyo ni mojawapo ya maswali ambayo sio ya kimpira kabisa kuwahi kuulizwa duniani. Ever Meza ni mechi ya kwanza anaanza, hajawahi kuanza mchezo wote. Hii ndio mechi ya kwanza kwanza. Alafu mchezaji mpya anakuja kwenye mechi ya kwanza unasema hawezi kuisaidia timu.
Zaka, wapo wachezaji wapya wameingia na kufanya vizuri.
Nasema hivi, kwa mtu anayejua mpira hilo swali yani ukalifuta hata kwenye kazi yako, kwa sababu sio swali la kimpira kabisa. Unaelewa? Sio kwa sababu mtu fulani alifanya hivi ndio kila mtu atakuwa hivyo. Unaelewa? Wewe mwandishi, unafikiri waandishi wote wako sawa na wewe? Umeanza kazi ya uandishi lini?
Takriban miaka 5.
Kuna wengine miaka 5 sasa hivi wako BBC. Unaelewa? Wewe kwa nini bado uko hapo? Ina maana hiyo? Nadhani yao kuangusha point namna ile. Kwa hiyo haikuwa kawaida. So katika mazingira kama hayo, sisi tukiangusha point namna hii tunapata pressure kwamba tumeanza kuangusha pressure, yani kuangusha point. Sasa hizi mbili tuwarecover vipi kwa wenzetu? Maana yake nini? Tuwafunge wale wengine. Yani sasa let's say mechi zilizobakia zote tunashinda, bado tutakuwa hatujarecover hizi pointi mbili hadi tuwafunge tunaoshindana nao kwenye ligi. Unafahamu inapokuwa kazi ngumu eh? Kwa sababu mnapokutana timu za kaliba inayofanana huwezi kuguarantee kwamba nitawafunga, unaweza usiwafunge. So ndio maana inatengeneza pressure kwa mfano.
Lengo la kusajili wachezaji wa kimataifa ni kuwaongeza uwezo na kwa wao kuongeza nguvu kwa hawa wazao waliokuwa nao, lakini bado umeonekana baadhi ya wachezaji wa kimataifa wanashindwa kusaidia Azam FC. For example, Ever Meza. Hii inawapa kazi gani sasa kama viongozi?
Nadhani hiyo ni mojawapo ya maswali ambayo sio ya kimpira kabisa kuwahi kuulizwa duniani. Ever Meza ni mechi ya kwanza anaanza, hajawahi kuanza mchezo wote. Hii ndio mechi ya kwanza kwanza. Alafu mchezaji mpya anakuja kwenye mechi ya kwanza unasema hawezi kuisaidia timu.
Zaka, wapo wachezaji wapya wameingia na kufanya vizuri.
Nasema hivi, kwa mtu anayejua mpira hilo swali yani ukalifuta hata kwenye kazi yako, kwa sababu sio swali la kimpira kabisa. Unaelewa? Sio kwa sababu mtu fulani alifanya hivi ndio kila mtu atakuwa hivyo. Unaelewa? Wewe mwandishi, unafikiri waandishi wote wako sawa na wewe? Umeanza kazi ya uandishi lini?